Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Leo vijana mmekula kiapo hapa, kiapo cha utii kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mkaeleza mambo makuu matatu muhimu: uaminifu, utii pamoja na uhodari. Mambo haya mkayazingatie huku mnapokwenda, mkayazingatie huku mnapokwenda, kwa ndio msingi sasa wa ujio wenu hapa, kwamba mkawe waaminifu huko, mtakuwa viongozi nyinyi hapa katika serikali, mtakuwa mawaziri kutoka hapa, na mtakuwa viongozi mbalimbali, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Lazima haya mliozingatia matatu yaendelee kukaa mioyoni mwenu. Umuhimu wa kuzingatia uaminifu, utii pamoja na uhodari ndio njia pekee ya kuweza kuilinda nchi yako. Sawa sawa. Kuhitimishwa kwa mafunzo haya, ni watake kuendeleza nidhamu hii mliopewa na walimu wenu hapa kambini. Kama mlivyokuwa mnaambia njoo, unakuja, nenda, unakwenda. Kwa hiyo hii nidhamu mlioipata hapa ni nidhamu ya pekee sana, na itawasaidia katika maisha yenu kote mtakaoendelea kuishi, kwamba mkaitumie vizuri. Mlikuwa mnaambiwa njoo, unakuja, nenda, unakwenda. Ndio nasema kwamba msale sehemu huyu mtamuota mpaka mtakapokuwa kule kwenye hostel. Sasa mtakapokwenda kule mkaendeleze kuonyesha uadilifu na uzalendo, mkaepukana na hayo yote ambayo maovu yote ambayo yameelezwa hapa, yakae mbali na maisha yenu katika muda wenu wote mtakapokuwa mnafanya kazi huko serikalini.
Nichukue fursa hii kuwapongeza kwa dhati kwa kukubali kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Maamuzi yenu ni ya busara na niwatake kuheshimu na kuzingatia maamuzi yenu na kufuata yale yote mliofundishwa na mtakayofundishwa kuyatumia vizuri katika jamii inayowazunguka. Kwa kufanya hivyo mtakuwa mmejitendea haki wenyewe, lakini pia Jeshi la Kujenga Taifa, jamii mlikotoka na taifa kwa ujumla. Kama ilivyosemwa awali, serikali inatumia gharama kubwa sana katika mafunzo haya. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba ni wajibu wenu kuyaenzi mafunzo haya kwa kulitendea haki taifa letu. Pia ni wasihi kuwa vijana bora wakati wote kwa kujiepusha na vitendo vitakavyowasababisha matatizo ya afya ya mwili na akili. Mkumbuke kuwa vijana ni taifa la leo na kesho. Na wasihi mkiwa vijana mliopata mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, muwe wazalendo wa kweli kwa taifa lenu. Na hapa napenda kunukuu maneno aliyotamka Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wetu Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoyasema siku ya maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa siku ya tarehe 10 Julai 2023 pale Dodoma. Alisema, na hapa namnukuu, "Tunataka vijana waliobeba taifa mioyoni mwao na sio midomoni mwao." Naomba nirudie. Mheshimiwa Rais alitamka, na mnukuu tena, tunataka vijana waliobeba taifa mioyoni mwao na sio midomoni mwao. Mwisho wa kunukuu. Na wasihi mkiwa vijana mliobeba jina la maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa kuwa na dhamana ya kuupeleka ujumbe wa Mheshimiwa Rais kwa vijana wenzenu. Vijana oye!
Vijana safi!
Hii imedhihirisha kuwa vijana hawa wamepata mafunzo yenye viwango vinavyokubalika na Jeshi la Kujenga Taifa. Wanakikosi wametekeleza kikamilifu majukumu makuu matatu ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni malezi kwa vijana, uzalishaji mali na ulinzi wa taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yamechukua majuma 12 kama nilivyoainisha hapo awali, na vijana wamejifunza masomo ya darasani kwa nadharia na kwa vitendo, na uwanja wa medani, kazi za mikono na uzalishaji mali, lengo likiwa ni kukuza moyo wa uzalendo, kuwajengea ukakamavu, ujasiri, uwezo wa kutumia muda vizuri na kuwafanya wajitambue kuwa wao pia ni sehemu ya jamii ya Watanzania wanaopasa kupata mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Mafunzo haya yamewajenga vijana hawa kiakili na kimwili, na sasa wako tayari kutekeleza kwa uhodari na uweledi mkubwa majukumu yao ya kimaisha na yale watakayopewa na taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa vijana ni nguzo muhimu sana ya kuandaa viongozi waadilifu na wazalendo watakaolitumikia taifa letu kwa sasa na baadaye. Ni vizuri Watanzania wote tukayaenzi na kuyaendeleza. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya pekee napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza vijana hawa ambao kama utaridhia utafunga mafunzo yao leo. Wameonyesha juhudi na weledi mkubwa katika mafunzo yao. Wamevumilia changamoto nyingi hadi kufikia siku hii ya leo. Kwa niaba ya maafisa na askari wa 830 kikosi cha jeshi, nasema vijana hongereni sana. Hongereni sana kwa kufikia hatua hii. Mungu awatangulie kule mwendako, kwani wengine mtaenda vyuoni na sehemu mbalimbali, na wengine mnaweza kubahatika kuendelea kuwa walinzi wa akiba wa taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, namshukuru Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na wasaidizi wake wakati wote ambao tangu kozi hii ilipoanza tumekuwa nao bega kwa bega katika kufanikisha mafunzo yenu. Miongozo na maelekezo yao yalikuwa dira ya kuendesha mafunzo haya hadi leo yanapofikia tamati.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.